الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. إلهي أنت ذو فضل ومني وإني ذو خطايا فاعف عني، وظني فيك يا ربي جميل فحقق يا إلهي حسن ظني. يا من بحب المصطفى قد أولعوا، زيدوا عليه من الصلاة وأكثروا، يكفيك فخرا يا محب محمد، يكفيك فخرا يا محب محمد، يكفيك فخرا يا محب محمد أن المحب مع الحبيب سيحشر. أيها السادة، watukufu wapendwa waumini wa Kiislamu, awali ya yote kwanza hapana budi kwa heshima na taadhima kurejesha shukrani kwa yule ambaye kwamba ameniwezesha mimi na wewe tukaweza kuwa miongoni mwa wale ambao kwamba siku ya leo ni wale wenye kufungua macho yetu. Shukrani tunazirudisha kwa yule ambaye kwamba katika wengi katika waja wake, lakini akanifanya mimi na wewe tukaweza kuwepo kuwa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake anaabudiwa yeye. Kukaa hapa mimi na wewe si ujanja wetu wala kutaka kwetu wala sisi mahodari wala sisi tunapendwa zaidi na yeye, isipokuwa ni rehma yake jalla jalal. Lakini bila ya kusahau sala na salamu zimfikie kipenzi chetu, sala na salamu zimfikie bwana ambaye kwamba ametamani katika maisha yake na alikuwa siku zote anatuombea kheri na siku zote alikuwa anapambana lailan wa nahara ili mimi na wewe tuwe katika mazingira mazuri. Sala na salamu zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, huu ni muhadhara ambao kwamba umeandaliwa katika moja katika misikiti ambayo kwamba mizuri, misikiti ambayo kwamba hata waumini wake ni wazuri na hata jina lake ni zuri, Masjidu Taqwa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na takwa. Lakini sisi tumehudhuria kwa amri za wakubwa zetu. Sharifu yeye ndiyo alikuwa ni muhadhir na tunataraji inshallah atakuwa na sisi. Lakini pia si hivyo tu, nimesimama kwa amri ya shekhe letu pamoja na mashekhe zetu pamoja na wazee wetu ambao kwamba wamekuwa hapa, ndio wametupa amri na sisi tuweze kukaa katika sehemu kama hii. Na tukiwa mbele yao mashekhe zetu hawa, sisi tunakuwa hatuwezi kutetereka wala hatuwezi kutetemeka, kwa sababu tunajua tuko kwenye ngao kubwa sana. Ndio maana Waarabu waliwahi kuwasifu mashekhe wakasema katika maneno yao, almashaikhu ashjaru alwaqari wa manaji'u alakhbari la yatishu lahum sahmun wa la yasqutu lahum wahmun in ra'awka fi kabihin sadduka wa in absaruka ala jamilin amadduka. Waarabu katika kuwatambua wale watu wazima na mashekhe waliwahi kusema, wakasema almashaikhu ashjaru alwaqari, Watu wazima, mashekhe, ashjarul waqari, ni miti ya utulivu. Yani wao ni watu ambao kwamba wameona mambo mengi kabisa, tena wamanajiul akhbari, na wao ndio machimbuko ya habari. Yale mambo yote ambayo kwamba tutaweza kutasharafu hapa, yote wanayo wao. Kwa hiyo tukiongea mbele yao sisi hatuwezi kubabaika, kwa sababu tupo katika ngao kubwa sana. Watukufu wa Islam, leo katika jambo kama hili tumekusanyika sisi si wadogo. Leo tunaona mambo ya kidunia, watu wanavyokusanyika, watu wanavyoenda mbio katika mambo ya kidunia. Hii yote ni mtihani na kutokamana na imani ambazo kwamba katika zama tulizokuwa nazo imani zimetoweka. Kwa hiyo ukimuona mtu ambaye kwamba anapambana katika mambo ya dini na yuko mbele katika mambo ya Allah, huyo mtu inatakiwa ushindane naye, huyo mtu unatakiwa umpite, usishindane katika mambo ya kidunia. Ndio mmoja katika watu wa hikma aliwahi kusema, man nafasaka ala dunya fatrukuha lahu, yeyote mwenye kushindana na wewe katika dunia, anasema mtu wa hikma, mwachie hiyo dunia. Waman nafasaka ala al-akhirah, na yeyote mwenye kushindana na wewe dhidi ya akhira, akawa anashindana na wewe katika mambo ya kheri, anasema fanafisuhu fiha, shindana naye mtu kama huyo. Anasema falmunafasatu ala dunya turithu almadhalla, kushindana katika mambo ya kidunia hurithisha madhalla, kudhalilika na kutwezwa na kuonekana wewe si lolote. Walmunafasatu ala al-akhirah, na kushindana dhidi ya mambo ya akhera, turithu alwilaya, hurithisha wilaya, uwalii, mambo ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anatuambiaje? Anasema inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun.
Wala hum yahzanun.
Kwa hiyo watukufu wa Islam, tukiwa katika jambo kama hili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kupata nafahati na barakati katika wakati kama huu, wakati ambao kwamba ni adhimu sana, baina al-ishaain, ni wakati ambao kwamba tunataraji Mwenyezi Mungu ajalie maneno yetu haya yawe ni ukumbusho katika nyoyo zetu na yawe ukumbusho katika nyoyo zenu, watukufu wa Islam. Watukufu wa Islam, mada yangu ambayo kwamba ninakusudia kuieleza mbele yenu ni nani rafiki wa ukweli? Ni nani rafiki wa ukweli ambaye kwamba anastahiki kuwa na wewe katika maisha yako, na mambo gani ambayo kwamba tutaweza kuona yaliyomtokea Bwana Mtume Muhammad katika kuhama kwake, na tutajua kuwa utukufu wa Mtume Muhammad ni wa kipekee na wala hana mfano wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu, katika kuhama kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna vitu vingi tumesoma na kuna mambo mengi tumesoma katika tarehe. Tumeona urafiki wa ukweli ambao kwamba ulikuwepo kwa maswahaba, namna ya kumpenda Mtume Muhammad. Na leo tutamwangalia Sayyidina Abu Bakar, namna gani urafiki wake ulikuwa wa ukweli, namna gani mapenzi yake yalikuwa ya ukweli, mapenzi yake ambayo kwamba paka Qur'ani imethibitisha kuwa yeye alikuwa ni rafiki wa ukweli. Na kwa nini hawa wasiwe ni marafiki wa ukweli? Kwa sababu waliishi na mtu ambaye kwamba aliyekuwa mkweli, kwa sababu waliishi na bwana ambaye kwamba alikuwa na mapenzi ya hali ya juu. Na sababu hiyo unakuta masahaba walikuwa na huruma na mapenzi yao yalikuwa ni ya ukweli kabisa. Hata aliulizwa mmoja katika masahaba, Sayyidina Ali aliulizwa, kaifa kana hubbukum li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, vipi yalikuwa mapenzi yenu nyinyi katika kumpenda Mtume Muhammad? Sikiliza majawabu aliyojibu al-Imamu Ali, akasema kana wallahi ahabba ilaina min amwalina wa auladina wa abaina wa ummahatina wa min alma'i albaridi ala aldhamai. Wallahi, Mtume alikuwa anapendeza kwetu sisi kuliko mali zetu, kuliko watoto wetu, kuliko mama zetu, kuliko mababa zetu, kuliko maji baridi. Mtu ana kiu, anataka maji baridi, kiu imemzidi, lakini anayoona yale maji hayapendezi, kana kwamba tulivyokuwa tunavyompenda Mtume Muhammad, tulikuwa tunampenda Mtume kuliko haya maji. Sallu ala nabi. Haya ndiyo mapenzi ya Mtume Muhammad kwa masahaba. Walikuwa wanampenda Mtume Muhammad kwa kiasi cha juu kabisa. Ndio unakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema katika maneno yake, alaikum bi ikhwani safai fa innahum zinatun fi rakhai wa ismatun fi balai. Aliwahi kusema alaikum bi ikhwani safai, jizalimisheni na wale ambao kwamba wenye insaf, wenye mapenzi ya ukweli. Fa innahum zinatun fi rakhai, hakika wao ni pambo katika raha. Yani ukiwa katika starehe, uko katika raha fulani, ukiwa na marafiki wale wenye kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanazidi kukuliwaza, wanazidi kukusogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena wa ismatun fil balai, na kizuizi katika mabalaa. Lakini leo marafiki kama hawa wanatafutwa katika maisha yetu. Leo marafiki kama hawa ni nadra katika maisha yetu. Hatuwezi kuwajua wale marafiki wa ukweli isipokuwa tusome tarehe, isipokuwa tuwasome masahaba, tuone walikuwa namna gani, tuone namna gani walikuwa wanaamiliana na watu, ndio utajua mapenzi yao yalikuwa kiasi cha juu. Angalia katika vita ya Yarmouk, kabla sijaendelea katika mada, Hudhaifatul Adawi wakati baada ya vita anamtafuta ndugu yake, wakati anamtafuta mtoto wa ammi yake, wanasema watu wa tarikh, alivyofika akamkuta mtoto wa ndugu yake yuko katika hali mbaya sana, ana majeraha, damu zinamtoka, ana kiu. Hudhaifa anasema faadanaitu almaa minhu, nikamkurubishia maji yeye. Asema wa qabla an yasila almau ila famihi, kabla yale maji yajafika katika mdomo wake, idha bijarihi thani yataawwa, asema nikitamaki mtu wa pili anaita sauti, anataka, ana kiu, anataka maji. Asema Hudhaifa, yule mtoto wa ndugu yangu akafunga mdomo wake, akaniambia nenda kwa huyo mtu wa pili, huyo mtu wa pili ana kiu zaidi yangu, yeye ana majeraha zaidi yangu, nenda kwa huyo. Angalia upendo waliokuwa nao masahaba ridwanullah alayhim. Asema Hudhaifa, nikatoka nikaenda kwa yule mtu wa pili. Asema idha huwa Hishamu ibn al-As, nikitamaki ni nani? Hishamu ibn al-As. Vile vile anasema nikamkurubishia maji, kabla hajafika maji katika mdomo wake, mtu wa tatu anaita maji, ana kiu, na yeye anatoa sauti. Hisham anamwambia nenda kwa mtu wa tatu, ana kiu zaidi yangu. Anasema anafika kwa yule mtu ambaye kwamba wa mwisho, anamkuta anamalizia pumzi zake, anaondoka katika ulimwengu wa kidunia. Anatoka pale anarudi kwa Hisham, anamkuta tayari Mwenyezi Mungu ashamchukua. Anarudi kwa ndugu yake, anakuta ndio wa kwanza tayari Mwenyezi Mungu amemchukua. Haya ni mapenzi ambayo kwamba yanatakiwa yapigiwe mfano katika ulimwengu. Lakad kana jaishul muslimina fil imani wattaqwa wal ukhuwati ala qalbi rajulin wahid, hakika lilikuwepo jeshi la Kiislamu katika zama hizo, ni kana kwamba moyo mmoja katika vile kupendana. Leo mapenzi kama haya tunayatafuta. Leo mapenzi kama haya hakuna leo, bali mtu akikupenda anakupenda kwa malengo fulani tu. Leo ndio mapenzi ambayo kwamba yapo katika ulimwengu. Akiona wewe una kitu fulani katika maisha yako, atajisogeza tena, atakuwa na maneno mengi, atakuwa anakueleza mambo mengi, kumbe analenga kitu fulani. Ndio mapenzi tuliyokuwa nayo leo mimi na wewe. Ndio hata tunasoma katika visa mbalimbali katika vitabu ambavyo kwamba tunasoma darasani. Sikosei, katika kitabu cha Qira'atur Rashida, mmoja alikuwa na rafiki yake anatembea. Siku moja akamwambia, bwana wewe rafiki yangu, maneno mengi akawa anamwambia mpaka akafikia stage akamwambia usiogope, la takhaf. Walikuwa wanatembea katika msitu fulani, ambia la takhaf ma dumtu ma'aka, usiogope hali ya kuwa mimi nipo na wewe, yani mimi ndo kila kitu. Wa anta ta'lam mablagha shajaati wa quwwati, wewe unajua bwana Upeo wa nguvu zangu na ushujaa wangu, usiogope bwana, uko na mimi, mimi ndio kidume. Hao ndo marafiki wenye maneno mengi. Basi yale maneno hajamaliza, wanasema watu wa tarehe waliopokea kiswa kama hiki, mara akatokea ule mnyama mkubwa anaitwa dubu. Alivyotokea yeye ndo mtu wa kwanza kumwacha ule rafiki yake, akaenda kukimbia, akaenda kwenye mti, yule mwenzake akajilaza chini pale, akazuia yale mapigo ya pumzi. Alivyokuja ule dubu akamnusanusa, akaona kama kafa, akamwacha. Basi yule mtu baada ya kuona yule mwenzake tayari amesimama pale, na yeye akashuka kwenye mti. Ana hema, ndo rafiki wa kweli. Ni rafiki yule ambaye kwamba amemwambia bwana, wewe usijali, madumtu maka la takhaf, maadamu mimi niko na wewe usiogope bwana. Wewe unajua upeo wa ushujaa wangu, wewe unajua mimi nguvu zangu, usiogope. Lakini nimemwona yule dubu kama alikusogelea, alikuwa anakuambia nini wewe? Asema naam, yule dubu bwana hakimu kweli, ni hakimu sana. Ameniambia faqad akhbarani, hakika amenipa habari mimi, anna madiha nafsihi, hakika yule mwenye kujisifu nafsi yake mara nyingi anakuwa ni kadhabu, ni muongo, tena la yusaddaku, wala haaminiwi, wala yu'tamadu alayhi, wala hazingatiwi. Jamaa akaona kweli. Kwa hiyo leo ndo marafiki ambao kwamba tuko nao, yani marafiki ambao kwamba wanakuona kuna maslaha fulani wanasogea kwako wewe, lakini ukipata shida wanakutenga. Ndio Hassan ibn Thabit ajarudi nyuma akawaeleza marafiki kama hawa. Aliwahi kusema maneno yake ambayo kwamba ni maarufu katika ulimwengu. Aliwahi kusema akhillau rakhai hum kathirun, marafiki ambao kwamba waraha wenye kupenda starehe ni wengi sana, walakin fil balai hum qalil, lakini katika mabalaa ni wachache. Yani leo marafiki ambao kwamba wapo kimalengo zaidi wapo ni wengi sana, walakin fil balai hum qalilu, lakini katika mabalaa na shida ni wachache. Anasema Hassan, fala yaghrurka khillatu man tuakhi, asikudanganye yule ambaye kwamba anataka urafiki na wewe. Famalaka inda naibatin khalilu, hauna wewe rafiki wakati wa shida na dhiki, wale marafiki wote watakutenga. Wa kullu akhin yaqulu ana wafiyun, na kila rafiki anasema na kila ndugu anasema mimi ni mwenye kutekeleza, walakin laysa yafalu ma yaqulu, lakini hasemi yale kweli anayoya, hafanyi yale anayoyasema. Mwisho anasema siwa khillun lahu hasabun wa dinun fadhaka lima yaqulu huwa alfaul, isipokuwa rafiki yule mwenye dini, rafiki yule mwenye kumtambua Mwenyezi Mungu, huyo akisema ndo anasema. Ndio akina Abu Bakar, ndio masahaba, ndio namna gani ukisoma tarehe zao utaona namna gani walikuwa wana mapenzi ya ukweli kabisa. Angalia kiswa kama hiki tulichokieleza, watu walikuwa mtu anajitolea bora afe, lakini mwenzangu apate nusra. Mtu anajitolea bora yeye apate madhara, lakini mwenzangu awe kuni amani. Leo ni kinyume. Leo sisi tunaombeana majanga, leo sisi tunaombeana matatizo, leo sisi tuko katika mitihani mbalimbali, lakini hatuwezi tukawasoba marafiki wa ukweli isipokuwa tumsome Sayyidina Muhammad pamoja na masahaba zake. Ndio utaona urafiki wao ulikuwa wa kiasi cha juu kabisa. Sikiliza maneno ya yule ambaye kwamba moyo wake ulikita kwa mahaba na mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia Mtume wakati anamuuliza kaifa tuhibbu fi dunyaka, vipi unapenda katika dunia yako? Sayyidina Abu Bakr akasema julusu baina yadayka ya Rasulullah, mimi napenda kukaa mbele yako tu, mimi nasikia raha. Angalia watu walivyokuwa wanampenda Mtume. Yani anasema mimi napenda kukaa mbele yako. Leo mtu akikuona anasema da shekhe, mi kila nikikutana na wewe na inapita wiki sipati pesa. Leo nani anapenda kukutana na sisi? Yaani mtu akikutana na wewe anasema da, nikikutana na yule wallahi mtihani, inapita mwezi hata shimia sipati mimi. Lakini watu wanasema Abu Bakar anasema mimi napenda kukaa mbele yako, nasikia raha, tena wanadhari ila wajhika, na kukutizama uso wako mimi wewe ya Rasulullah, naona vizuri, naona napenda. Haya ni mapenzi ya ukweli na hata Qur'ani imethibitisha. Angalia yule sahaba mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad, alionekana amekonda kabisa. Mtume anamuuliza, vipi umekonda wewe?
Sikusei ni kama Thauban akasema, ya Rasulullah, mimi siwezi kukaa isipokuwa lazima nije nikuone, nikikuona mimi nasikia raha. Lakini ya Rasulullah, mimi nimekaa nikakumbuka ipo siku mimi nitakufa, lakini wewe pia utakufa ya Rasulullah. Je, wewe ukifa utakuwa katika pepo za juu, na mimi hata kama nitaingia peponi sitokuona, nitakuwa katika pepo za chini, na kama ndo nitaingia motoni sitokuona kabisa ya Rasulullah. Vipi ya Rasulullah, na mimi nakupenda? Yaani maneno ya ukweli, si maneno ya udanganyifu, sio mimi nakupenda wewe, mimi ni kila na kuona kuniwali, mimi ni kila na kuona kuni glasi. Haya ni maneno ya sahaba, anamwambia Mtume kiukweli kabisa, ya Rasulullah, mimi nikifa sijui kama nitakuona tena ya Rasulullah. Na kama ni mapenzi ya ukweli, unaona Qur'ani inathibitisha, Mtume anashindwa kumjibu, anashuka Jibrili na aya inayosema waman yuti llaha warasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Baada aya kama hii anasomewa yule sahaba, ndio anapata kutulia, anaona kweli kumbe na mimi nikimpenda huyu bwana Mtume Muhammad, kumbe naweza nikawa naye, naweza nikawa na fursa ambayo kwamba nitakuwa naye. Kwa hiyo mahaba, ukitaka kusoma mapenzi ambayo kwamba walikuwa nayo masahaba ridwanullah alaihim, hebu wasome tarehe zao, ndio utakuta utaona tarehe zao yamejaa upendo na ukweli kabisa. Leo mapenzi hakuna kati yetu, leo mapenzi yameondoka kati yetu. Sayyidina Abu Bakar tunasoma katika sira juzuu ya kwanza nadhani, al-khulasa ile ya kwanza, wakati Bwana Mtume Muhammad amepata shida sana, watukufu wa Islam. Yani leo paka tunakaa hapa kwa utulivu na amani, tumshukuru Allah sana. Lakini watu wamefanya kazi, watu wametumikia Uislamu, watu wameteswa, watu wamepigwa, ndugu zangu, watu wamefanywa kila jambo ovu ili mimi na wewe tuupate Uislamu. Lakini leo ala al-asaf shadid, Uislamu umetufikia tuna udharau, Uislamu umetufikia tunaupuuza, Uislamu umetufikia tunaona jambo simple. Mtu anazaliwa kwenye Uislamu anaona ni kama kitu cha kawaida, lakini kuna watu kumbe walitoa miili yao, waliteswa, walipigwa, na hakuna aliyoteswa kama Mtume Muhammad. Tunaambiwa katika tarehe, safari moja Mtume walimzunguka wale watu wabaya Makuraish, wakaanza kumkunja. Wanasema kuna wale watu walikuwa wanamketisha, mara wanamkalisha, mara wanamuinua, mara wanamzungusha, wengine mara wanamkaba. Sayyidina Abu Bakar alivyotoka huko akaja mbio akasema niwachieni njia. Alivyofika akaenda kumzuilia Mtume Muhammad. Basi akatokea mmoja katika wale ambao kwamba nimesahau jina lake kidogo, akaenda akachukua viatu akampiga Sayyidina Abu Bakar vya uso. Angalia, watu wamepigwa kwa sababu ya mahaba na kumpenda Mtume Muhammad. Sayyidina Abu Bakar akapigwa viatu vya uso, wanasema watu wa tarehe, au kawa hauoni ile sura yake damu zinavyomtoka mpaka akazimia. Alivyozinduka, kitu gani cha kwanza? Kitu gani cha kwanza alisema? Akawa anauliza, aina Rasulullah, yuko wapi mtume wa Allah? Yuko wapi habibuna? Yuko wapi kipenzi chetu? Yuko wapi mtume? Akawa hasikii, haoni, anataka kumuona Mtume Muhammad. Amefanywa nini Mtume Muhammad? Yeye amepigwa, damu zinamtoka paka amezimia, lakini anazinduka, anamuuliza Mtume Muhammad yuko wapi? Haya ni mapenzi ya ukweli, haya ni mapenzi ambayo kwamba inatakiwa mimi na wewe tuyasome na tusome tarehe ili tuweze kufuata mapenzi kama haya. Hata siku moja alikaa Mtume Muhammad, wakawa watu wanamsema Abu Bakar maneno mengi kabisa. Mtume akamgeukia Hassan. Huyu Hassan alikuwa ni mmoja katika washairi wa Mtume Muhammad. Akamwambia Hassan, hebu sema kuhusu Abu Bakar kidogo, wanamsema sana rafiki yangu. Basi Hassan pale pale bila kuchelewesha akaanza kusema maneno mazito, akasema idha tadhakkarta shajwan min akhi thikatin fadhkur akhaka Aba Bakrin bima fa'ala التالي الثاني المحمود شيمته وأول الناس ترا صدق الرسل الثاني اثنين في الغار المنيف وقد طاف العدو به إذ صعد الجبل Wa kana hibba rasulillahi qad alimu min albariyati lam ya'dil bihi rajula khairul bariyati atqaha wa arafwa ba'da an-nabiy wa awfaha bima hamala. Baada ya maneno kama haya mpaka Mtume Muhammad akamwambia Hassan, sadakta ya Hassan, da'u li sahibi, niachieni rafiki yangu, niachieni rafiki yangu. Aliyesema mara tatu maneno kama haya. Nini maana yake? Abu Bakar, Sayyidina Hassan alisema kumsifu Mtume, kumsifu Abu Bakar, alimwambia idha tadhakkarta shajwan min akhi thikatin, pindi ukikumbuka wewe huzuni na yale mapenzi ambayo kwamba yaliyokuwepo kwa ndugu mwenye ahadi, kwa ndugu ambaye kwamba mwenye ukweli, anasema fadhkur akhaka Aba Bakrin bima faala, mkumbuke Abu Bakar kwa yale aliyofanya. Atali athani almahmudu shimatu wa awwala an-nasi saddaka ar-rusula, na yeye ndio wa kwanza ambaye kwamba alimwamini Bwana Mtume Muhammad. Tena athani athnaini fil ghari almunifa waqad tafa al-adu idh bihi tafa al-adu idh sa'ada al-jabala, paka mwisho akasema wa kana hibba rasulillahi qad alimu, hakika alikuwa Abubakar ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu. Hakika walijua yani wale Makuraishi waliona yale mapenzi ya ukweli aliyokuwa nayo Abubakari kwake yeye, yani mapenzi ambayo kwamba yanatakiwa yapigiwe mfano, wamejua min albariyati lam ya'dil bihi rajula, katika viumbe hakuna ambaye kwamba utaweza kumlinganisha wewe na Abubakar kwa yale mapenzi aliyokuwa nayo. Ni mapenzi yake ambayo kwamba ya hali ya juu, ni mapenzi ambayo kwamba inatakiwa mimi na wewe tusome tarehe, ndio utakuwa na ndio utajua kweli hawa watu walipendana kiukweli. Watukufu wa Islam, mapenzi haya kila tukiyaeleza hatuwezi kuyamaliza kwa sababu mapenzi yao ni makubwa sana. Lakini pia tumalize katika kisa ambacho kwamba kilipatikana wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati anaondoka, wakati ambao kwamba walikusanyika wale watu waovu wakatoa ofa, yeyote ambaye kwamba atataka, yoyote yule ambaye kwamba atatuletea Mtume Muhammad, atatuletea kichwa chake, wakatoa ofa, atapewa zaidi ya ngamia 100. Tukisoma katika kisa kama hiki utakuta na utaona utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika historia iliyokuwa ndefu kabisa, Suraka huyu wanasema ni watu alikuwa ni mtu ambaye kwamba shujaa sana katika kupeleka farasi. Alipata mchongo kama huu na alipata dili kama hili, eti dili la kumtafuta Mtume Muhammad. Alipofika Suraka karibu na Mtume Muhammad, kisa maarufu nimekieleza haraka haraka kwa sababu pia tunataka faida na tunataka nasaha kwa wazee wetu, ndio maana tunafanya haraka haraka. Basi wakati Suraka anamkaribia Mtume Muhammad, wanasema watu wa tarehe, alikuwa anazama yule farasi wake, ile miguu yake ya mbele. Alizama Mtume Muhammad katika maneno yaliyopita hapo, akamwambia bwana mambo mengi, akamwombea dua. Basi haya, Suraka akatoka, akasikia tamaa tena, akataka aende, akazama tena farasi mpaka mwisho akakata tamaa. Suraka akarudi, hali ya kuwa ni mnyonge kabisa. Alivyorudi Abu Jahli akaona huyu tayari Mtume Muhammad ashampa dawa huyu. Huyu Mtume Muhammad ashampa maji ya nini huyu. Naona ameregea kabisa kana kwamba anataka kuslimu. Abu Jahli baba wa ujinga akawaambia wale watu wa Suraka, akawaambia bani Mudlijin inni akhafu safihakum Surakatan mustaghwil li nasri Muhammadi alaykum bihi alla yufarrika jam'akum fayusbiha shatta ba'da izzin wa su'dadi. Angalia maneno ya kiujinga haya, kama mwenyewe alivyo Abu Jahli na maneno yake pia ya nini ya kiujinga. Akawaambia wale watu wa Suraka, sema bani Mudlijin, enyi watu wa Mudlijin, inni akhafu safihakum, hakika mimi namuogopa, namuhofia huyu mpumbavu wenu, yani huyu Suraka, namuhofia mpumbavu wenu. Surakatan mustaghwil li nasri Muhammad, Suraka ashakuwa mpumbavu katika kumnusuru Muhammad, ashapewa maneno huyu, muona alivyo maneno kama hayo. Alafu akasema alaikum bihi, hebu muangalieni vizuri huyo, alla yufarrika jamaakum, ili asiweze kutenganisha mkusanyiko wenu, fayusbiha shatta, Ukawa ule mkusanyiko wenu ukawa ni wenye kuvurugika na uko mbalimbali. Baada izzin wa sudadin, baada nyinyi mmekuwa watukufu na mabwana mkaja kuwa mmetofautiana. Mwangalieni vizuri. Suraka anamwangalia tu, hajui yale mambo yaliyompata maskini. Pale pale Suraka akamwambia maneno mazito, na ndio maneno ambayo kwamba utaona utukufu wa Mtume Muhammad, na ni maneno ambayo kwamba utaona watu waliokuwa wanampenda Mtume Muhammad walikuwa waache wampende, kwa sababu walikaa na bwana mkubwa sana, kwa sababu walikaa na bwana ambaye kwamba mpaka dunia itaisha sifa zake zitakuwa juu, sifa zake zitazidi kutajwa, naye si mwingine Mtume Muhammad. Suraka akamwangalia Abu Jahli akamwambia, Aba Hakamin, wallahi law kunta shahida liamri jawadi idh tasukhu qawaimu alimta walam tashkuk bi anna Muhammadan rasulun wa burhanun faman dha yuqawimu alayka bikaffi alqaumi anhu fa innani ara amrahu yawman satabdu maalimu liamrin yawaddu an-nasu fihi biasrihim bi anna jami'a an-nasi turran yusalimu. Angalia maneno mazito alimwambia Aba Hakamin, ewe Aba Hakamin, wallahi law kunta shahida, lau wallahi naapa kwa Mungu, lau ungekuwa wewe ni mwenye kushuhudia, lau ungekuwa umeyaona yale mambo ambayo kwamba mimi nimeyaona, lau kuntu shahida, lau ungekuwa wewe umeshuhudia, liamri jawadi idh tasuhu qawaimu, kwa jambo la yule farasi wangu pale ilipokuwa inazama ile miguu yake. Asema alimta, ungejua wewe Abu Jahli, ungejua wewe Aba Hakami, walam tashkuk bi anna Muhammadan, ungejua na wala usingekuwa na shaka, hakika Mtume Muhammad rasulun, ni mjumbe wa Allah, tena wa burhanun, na ni hoja. Faman dha yuqawimu, nani atashindana naye? Alafu leo anatokea mtu tu anasema bwana mimi ni kama mtume, mtume bwana, mtume kama sisi. Yani haya maneno anasema ni ukweli, mtume ni binadamu kama sisi, lakini anapendelea kumkejeli Mtume Muhammad. Angalia mambo aliyokuwa nayo, alafu unasema mtume kama mimi. Ndo hata ilitokea kwa Juha. Juha alikuwa na mitihani mikubwa sana. Hata siku moja ilifikia steji akasema, bwana mimi ni mtume, na bila kutetemeka na bila anasema maneno huku anajiamini kabisa, mimi ni mtume bwana. Juha wakamkamata wakamwambia, wewe leo sisi tutakupa kisago paka uelewe. Tunajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miujiza mbalimbali na alikuwa ana mambo mbalimbali. Leo tueleze wewe miujiza yako ni ipi, na kama hautotueleza, yupo mbele ya mfalme hapo Juha, yupo mbele ya waziri, jopo lote la serikali iko kwake yeye. Juha anazidi kucheka na wala atetemeki, asema jamani, mimi ni mtume. Mimi ni mtume na nikikuelezeni miujiza yangu wote nyinyi mtakubali. Mfalme anazidi kushangaa, mbona anajiamini sana huyu? Hebu tueleze, na kama hujatueleza leo sisi utatuona sisi ni nani. Akasema miujiza yangu bwana, mimi Mungu amenijalia bwana mfalme, lau utanipa mke wako basi Mungu leo leo anamjalia anapata ujauzito na leo leo anajifungua. Mfalme kanywea, anaangalia chini, anamwambia waziri, vipi bwana, utatoa mke wako? Waziri anasema mimi huyu namkubali mtume tangu zamani huyu. Waziri anasema mimi namkubali huyu mtume tangu zamani. Sasa tusiwe kama Juha, na tusiwe wale watu ambao kwamba mtu anasema mtume kama mimi, la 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 la. Tumsome mtume tumtambue. Kwa hiyo Abu Jahli anaambiwa na Suraka, asema lau ungejua na ungeona yale mambo mimi yaliyonitokea kwa farasi wangu, alimta walam tashkuk bi anna Muhammadan, ungejua na wala usingekuwa na mashaka, hakika Mtume Muhammad ni rasulun, ni mjumbe wa Allah, tena wa burhanun, faman dha yuqawimu, nani atashindana naye? Suraka akamwambia alaika bikaffi alqaumi anhu fa innani, we Abu Jahli, hebu acha kwa wazuilie watu wasimfuatilie Mtume Muhammad. Huyu ni bwana mkubwa bwana, usifanye mchezo na yeye. Fa innani, hakika mimi, ara amrahu yawman satabdu maalim, Mimi naona jambo lake litakuja kudhihiri tu, ipo siku. Suraka baada maneno haya kuyasema, na tumiona mimi na wewe utukufu aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, mada yangu ambayo kwamba nimehudhurisha mbele yenu, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie iwe na taufiki, na aijalie iwe na nafahati, na aijalie iwe na athari katika maisha yetu, tuweze kuwatafuta wale marafiki wa ukweli. Marafiki wa ukweli kuwapata katika zama zetu inabidi tufanye kazi sana. Marafiki wa ukweli ni wale ambao kwamba wanajitolea katika kila kitu. Hao ndo marafiki wa ukweli. Tumeangalia au tumemsoma Sayyidina Abu Bakar, tumeona namna gani urafiki wake ulikuwa wa hali ya juu kabisa, tarehe imetuthibitishia urafiki wake ulikuwa hauna mfano mpaka kufa kwa Mtume Muhammad. Tunaambiwa watu wa tarehe, alikuwa Abu Bakar hayupo alivyokufa Mtume. Baada ya kuja watu wamebabaika, Sayyidina Umar anasema yoyote mwenye kusema Mtume Muhammad amekufa nitafanyaje? Nitamuua. Abu Bakar anaenda paka kwa Mtume Muhammad, anafika anamfungua ile sanda yake, anamfungua ile shuka aliyovalishwa Mtume, anambusu Mtume Muhammad. Angalia rafiki wa ukweli, anamwacha rafiki yake, anambusu, alafu anamwambia tibta hayyan wa mayita, umekuwa mzuri wewe umekufa na umekuwa mzuri umekufa na umekuwa mzuri uko hai. Yani wewe mzuri umekufa na mzuri pia ulivyokuwa hai. Alafu akasogeza mdomo wake kwenye sikio la Bwana Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, tukumbuke kwa Mola wako, sallu ala nabi. Yani mapenzi mpaka amekufa Mtume anamwambia tibta hayyan wa mayita, alafu anamnongoneza Mtume anamwambia ya Rasulullah, tukumbuke mbele ya hadhara ya Mola wako. Haya ni mapenzi ambayo kwamba inabidi mimi na wewe tuyachukue. Ni mapenzi ya ukweli, ni mapenzi ambayo kwamba hayana magumashi, ni mapenzi ambayo kwamba lazima tumsome Mtume ndio tutajua hawa watu walikuwa wanampenda Mtume Muhammad. Na wanasema wenyewe mapenzi yamegawanyika katika sehemu ngapi? Katika sehemu mbili. Wanasema yanqasimu alhubbu ila qismaini, mapenzi yamegawanyika katika vigawanyo viwili. Mapenzi ya kwanza yanaitwa asliyu, mapenzi ya pili ni far'iyu. Mapenzi asliyu ni yapi? Ni mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Mapenzi ya pili ni far'iyu, ni mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad na baki ya vitu vingine. Lakini hauwezi ukawa na mapenzi haya ya kwanza ya asli isipokuwa kwanza uanze na mapenzi haya, ili huyu Mtume Muhammad akupeleke katika mapenzi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo leo mapenzi ya kwanza inatakiwa umpende Mungu, lakini hauwezi ukampenda Mungu, lazima umfuate Mtume Muhammad. Na leo tunasoma tarehe namna gani watu walivyokuwa wanampenda Mungu, na huyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio rafiki wa kwanza ambaye kwamba anatakiwa awe katika maisha yetu. Leo Allah Subhanahu wa Ta'ala unapompenda basi mafanikio yake utayaona. Leo tunasoma tarehe namna gani wale waliokuwa wapenzi wa Mwenyezi Mungu, namna gani ambao kwamba walijikabidhi kwa Mwenyezi Mungu hawajafeli katika maisha yao. Wale ambao kwamba walimpenda Mwenyezi Mungu hawakutetereka katika maisha yao, bali mapenzi yale yalikuwa ni mazuri. Lakini leo cha ajabu mtu anasema mimi nampenda Mungu, alafu anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mmoja akasema, Mahmudul Warraq sikosei, aliwahi kusema maneno yake, ta'sil ilaha wa anta tudhhiru hubbahu. Unampenda Mwenyezi Mungu wewe, ta'sil ilaha, unamuasi Mungu alafu unadhihirisha mapenzi yake. Yani wewe unamuasi Mungu alafu unasema mimi nampenda Mungu. Huu ni uongo kabisa. Kwa hiyo mapenzi ya kwanza ni ya asili, mapenzi yale ya asili ya kumpenda Mungu. Hebu muangalie yule mmoja katika wanawake ambao kwamba alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni katika vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu kama tulivyosema ndio anatakiwa awe rafiki wa kwanza, wa pili ni Mtume Muhammad. Lakini hauwezi ukawa wewe rafiki yako Mwenyezi Mungu, kwanza lazima uje kwenye mapenzi ya far'i ili umsome Mtume akufundishe na kuoneshe Mungu utamjua vipi. Mwanamke huyu alikuwa ni kipenzi mkubwa, anaitwa Rabi'atul Adawiya. Siku moja katika kulala alikuja mwizi katika nyumba yake, kiswa maarufu.
Basi yule mwizi wakati amechukua zile nguo, ameiba nguo zile, anataka kutoka kwenye ile nyumba, haoni mlango. Yule mwizi anashangaa, baada ya kuziweka zile nguo mlango anauona, akachukua tena, mara mlango hauoni, kama mara tatu. Mwisho akasikia sauti inasema, in kana almuhibbu naima falmahbubu yaqdhani, ikiwa yule mwenye kupenda amelala, walmahbubu yaqdhani, yule mwenye kupendwa yuko macho, wewe huwezi ukaiba hizo. Jamaa baada ya kusikia hivyo akatoka nduki. Ukimpenda Mungu kiukweli, wallahi Mungu atakuwa katika maisha yako. Lakini kama tulivyosema, hauwezi ukaanza tu kumpenda Mungu isipokuwa kwanza umpende Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mada hii iwe imetoka katika moyo wangu na ingie katika nyoyo zenu watukufu wa Islam, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kutumikia hii dini ya Kiislamu mpaka mwisho wetu wa kufa katika huu ulimwengu, na atupe baraka za mashekhe zetu, na atupe baraka za wazee wetu na wote ambao kwamba mmekusanyika katika jambo kama hili la kukumbushana mawili matatu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kama tulivyokusanyika tukusanyike mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, mpaka hapa nitakoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.